Asifiwe. Asalamu alaykum. Habari za uzima. Mimi naitwa Mtumishi Sanga, ni kijana mwenzenu, lakini pia ni kiongozi wa huduma inaitwa Power of God Family Ministry. Power of God Family Ministry ni taasisi ambayo inajihusisha sana masuala ya kuweza kusaidia, kusapoti youth, vijana, wazee na yatima na mambo mengine ya kiroho kwa ujumla. Lakini pia tukaona kwamba tumekuwa sehemu nyingi tofauti tofauti tukisapoti michezo kwa ujumla, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba njia pekee ambayo inaweza kumfanya kijana asiwe na vitu vingine vya ajabu ni mchezo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine akafika hatua mpira ukampeleka kwenye maana unatakiwa kufika. Kwa mtu mwingine mpira ni kipaji. Umeona? Sasa hata kipaji pia kama kijapata malezi hauwezi kufika chochote. Anasema katika maisha siku zote ili kufika katika hatima ambayo unatakiwa kufika lazima uwe na mtu wa kushika mkono au watu wa kusupport kile kitu ulichokuwa nacho ndani. Ukikosa watu kama hao ni kazi sana kufika mahali unapotakiwa kufika. Kwa nadhani nilikuwa nimeshare na mwenyekiti nikasema kwamba sijui kama kuna vijana, kuna timu za mpira huko sifahamu. Ananiambia bwana, yani kuna timu na ziko vizuri hasa. Kwa hiyo nikasema okay, sio mbaya, napanga siku nije niwatembelee, niweze kuweza kutoa kidogo nilichokuwa nacho kwa lengo la kusupport, lakini pia nazidi kuja zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu furaha yangu ni kuona mnafanya vizuri, ni kuona mnafurahia kile ambacho kiko ndani yenu, kwa sababu mpira ni kipaji ambacho Mungu ameweka nini, ameweka, na huwezi kupata tu mpira hivi hivi kama hauna hakiko ndani yani. Lazima kitu kiko nini, kiko tofauti labda na kuendesha pikipiki, kufanya nini, hivyo ni vitu vya kawaida unaweza kujifunza tu. Lakini mpira ni kitu ambacho kiko wapi? Lazima kiwe ndani yani. Kama upendi mpira na kama una kipaji, naona kwamba hata ukiingia kwenye uwanja ukikata tu mara moja tu ndio wewe nini uingii tena. Lakini kama ni kitu ambacho kiko ndani, hata mtu uvunjike mguu bado unaenda fanyaje kucheza, kwa sababu kitu kiko ndani kitu kutoka. Kwa hiyo nimekuja leo na kidogo nilichokuwa nacho ambacho nimeamua naweza nacho leo, ningependa nikipokee. Nimekuja na mipira kama 10 pia.
The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give,
The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more you receive, the more you need, the more you give. Kutoa ni wito.
Lakini nimekuja na hivi kwa ajili ya wachezaji.
Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji.
Bwana, makofi kidogo leo.
Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe.
Kwa mimi sina mengi zaidi ya kusema, zaidi kusema kwamba ninawapenda, lakini pia nawaombea ili Mungu aendelee kuinua kile ambacho kiko ndani yenu muweze kufanya vizuri na zaidi na zaidi.
Bwana asante.
Na niwaombe tu, endapo mnapata nafasi basi mtembelee vijana wapo, ikiwezekana tutawaandalia mechi moja mje waone vijana.
Lakini safi. Sawa, nashukuru sana. Lakini kitu kingine ningependa ambacho nilikuwa nimeshindwa kwa sababu nitakiwa nije na mipira na viatu. Sasa viatu hawezi kuchukua tu bila kujua size.
Ndio.
Kwa hiyo ndio challenge nyingine ambacho nilikuwa nimekutana nayo. Lengo kubwa nataka nianze na mpira na viatu. Kwa hiyo nafikiri kwamba ningependa nipate namba za viatu za wachezaji wote hata kama kwa 24, kwa mwenyekiti atanipa, basi nitaleta na viatu maana nimekusudia kuvileta.
Sawa sawa.
Sana.
Nataka mpige mimi.
Tunashukuru kwa kupata msaada huu kwa sababu tulikuwa tuna shida ya vitu kama hivi. Kwa sababu mpira tulikuwa tunatumia ulikuwa mmoja, watu walikuwa wengi. Kwa hiyo tunashukuru kupata msaada huu. Tunashukuru kwanza kupata hichi kidogo. Mungu akijalia pengine tutapata zaidi hapo.
Haya, asante.
Tunashukuru kwanza kwa kupata msaada na tunashukuru tuendelee kutuchangia. Kwa mfano kama sasa hivi wametuahidi viatu, nadhani vitakuja na kutuletea, tunashukuru. Walichotuletea sasa hivi ni mipira na vifaa, baadhi ya vifaa vya mazoezi. Tunamshukuru na tunawakaribisha katika kijiji chetu cha Mpiji waendelee kuwa pamoja na sisi. Nashukuru kwa hilo.
Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one